My dad died. My mom died a premature death. My dad died through hizo advice za beste yake. Career ya babangu na huyo beste yake ilikuwanga ni kunywa bia. Bibi, thank you. Kunywa bia, beba wanawake. Kunywa bia, beba wanawake. Kunywa bia, beba wanawake. It is that your best friend that is going to cook for you your downfall. I swear. Ninawafunza kudanganya. No. If you have to lie to protect your space, lie. Kwa nini kesho? If you must lie to protect your space, you will kneel down and tell God, unajua nini Mungu, utanisamea tu, lakini hii kitu lazima ningeifanya ndio nivuke ile ng'ambo ingine. Fifi. Ebu mnipatie hapo life goal, wacha niwaweke nini? Money gun. Money gun imetosha. Money gun ndio hiyo. Money gun ndio hiyo. Nyako idhi nade, adhi maber. So guys, there is a reason why I've decided to talk about obsession. There is a reason why. But as for me, ni watu, I've been making too much jokes about this Mijulus, Mijulus, Mijulus. I will still talk about Mijulus, but I will just use general situations to talk about it. Sitajitumia kama nini, kama nini, kama example. I will not use my situation to talk about it. I will be generalizing. Because ninajieka katika hali haieleweki when I keep on talking about vitu amfai kujua ama amfai kusikia, haiwahusu. Mijulusi yako vile ulikula ukaikula ukapiga nduru haihusu mtu, inakuhusu wewe mwenyewe. Ulikula lini, ukaimaliza lini, utaikula lini tena, haihusu mtu wowote. Thank you very much. You are welcome. So guys, kuna mambo mingi sana ningeongea, lakini mtashikanisha story. So wacha niachie hapo. For me to be on the safe side of the coin, just watch your space. Avoid hizi chama mnaendanga kukula chapati, nyama, mkipiga stori za mabwana zenu huko. Avoid them. Avoid anything that will put you at risk without you knowing. Ulipata kazi mpya, alafu saloon pia. Hizi saloon mnaendanga mna take 6 hours talking about everybody, pia uavoid. If you want to be a woman of substance, avoid hizo maujinga. Gossip za salon, chama, hizi chama ovyo ovyo. Mnaenda kukunywa beer in groups, talking about your husbands, sleepovers zenye hata hainihusu. Kuna tu, there's a way you can keep off trouble. Be, yani kuwa yule mwanamke, you don't just mix with the people, you don't just talk. Protect your space. Na utapata uko tu mbele, unajiinua. Utapata kuna vile vibe yako iko juu. Wamama wa soko. Kuwa special kidogo. Kuwa mtu ako outstanding, you know. Be that somebody people really want to know about but hawana access. Kuwa hivyo. And mabwana pia the same. Men, Ongeeni kidogo. Usikuwe mtu wa kuongea juu ya bibi sana huko nje. My wife, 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 my... Protect your wife. We know you have a wife. And if you are thriving, haituhusu. Inakuhusu wewe na your wife. Sasa unatuambia sisi tutafanya nini? Gabi, thank you. Gabi. That is my Gabi, Gabi Wanyako.
Mama, haben wir Essen?
Gabi Wanyako. Eh?
Haben wir Essen?
Um die Uhrzeit.
Ja, ich hab noch gar nichts gegessen.
Du kannst frühstücken. Gabi Wanyako. Gabi Wanyako. Eh, Gabi is crowning it all.
Warum stellt man da oben hin?
Gabi Wanyako, thank you. Thank you so much. So, guys, the shorter, the sweeter. If I make this story too long, I will water it down. I have talked about a few things. Chukua zile muhimu. Zile zitakusaidia chukua. Zile umeona hapana, hiyo hapana, wachana nayo. So, I wish everybody a beautiful Sunday. Let me withdraw my lion before the evil eye come and pick it. Nitarudi jioni. Nitarudi jioni kuwapigia story. Story zangu tu, story tu zangu zile zilishapitanga, tucheke. Vile nilivaanga thong. Nikangoja boss wangu akuje. Saa hizo nyege ishapanda. Kinembe imefura. Keep it here. True story. Na vile nilislaidisha huyo boss wangu kwa bedroom. Chwa. And the boss is a 2 meter man. 2 meter, mi niko 150. No, that is my past. I will talk about my past. My past cannot harm me. My past can never harm me. Hiyo ni mapito. Aki, I wish TikTok ingekuanga hizo enzi. Oh my goodness. Did you once drive a bus? I'm still a bus driver. My license is valid for the next 5 years. Eh? I'm still actively a bus driver. What are you talking about? Did you once drive a bus? That is my career. Anyway, hiyo story ya Owila sijawamalizia. Owila died. My dad died. My mom died a premature death. My dad died through hizo advice za beste yake. Career ya babangu na huyo beste yake ilikuwanga ni kunywa bia. Bibi, thank you. Kunywa bia, beba wanawake. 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 And the end was tragic. The end was tragic. My mom died a premature death. My dad died a premature death. Owila died also. I don't know under what circumstances, but this guy was heavily negatively involved in my family. And I want you men out there, women out there, be very careful what kind of friends you entertain around you. Some of you, your families go through very, very hard, hard times because friends come first. Kuna best yako unamthamini, afadhali Achukue apate, mkule, mshibe, msherekee, lakini watoto wakule suturungi na omena nyumbani. It is very wrong. It is very wrong. Kama uko katika hiyo situation, rafiki yako, you don't get buried with your friends. They bury you alone. And the day my dad died, my dad alikuwanga ana entertain marafiki wengi sana. And my dad died a lonely, lonely death. And his funeral was attended by very few people. Very few. So, sherekeni mkijua the last day you are alone. Coffin, uko peke yako. And only your immediate family are going to lay you to rest. Hiyo time una entertain strangers, they are more important than your own family. Think twice. They will not be there on the last day when your casket is being lowered down. It is your kids that will remain there, your wife and your closest relatives. Hao wengine ilikuwa tu ni fate. It is fate that made you to meet these people who misguided you. And you will always find that these friends, they are flourishing. Their families, they flourish. They flourish. This is something I saw, I experienced, I lived. Hakuna siku familia ya Owila walilala njaa. Sisi tulikuwa tunakopa unga mpaka kwa duka, na ikishindikana mwenye duka akikataa, tunaenda kwa huyo Owila, bibi yake anatupatia unga ishafunguliwa nusu, tunakuja kupika. When I wanted to come to Germany, wacha niweke live goal. Mmemaliza live goal. Mi naikanga tu money gun. Money gun yatosha. Guys, when I wanted to come to Germany, my first trip, huyu best friend ya babangu alisema, huyu mtoto yako anaenda kupiga umalaya. You know those days, our parents had to sign for the passport, for you to be given the passport. Babangu alikataa kusign passport. Rafiki yake alimwambia, huyu mtoto yako anaenda kupiga umalaya, usipige sahihi. Huyu ni rafiki wa progress ama ni rafiki anakubomoa? Be careful with your friends. Oh. Be careful. And you have a friend who gets involved in family issues, your family issues, that is not a friend. That is an enemy of your own progress. Na wewe una entertain hiyo maneno, you are part of that game. Na wewe ndio utalia. Wewe kama mzazi, wewe kama bwana, wewe kama bibi, wewe ndio utalia. Because as I said, nobody will be happy for you. When you are doing good, when you are flying high, nobody will be happy for you. But ukiwa mgonjwa, unateseka, nipatie, nisaidie, they will be there. They will be there. But on your way up, that is why upstairs is always very lonely. Eh? Upstairs, watu wako tu na makazi zao, manini. People who have achieved goals in their lives, they don't have friends. Au wakupiga nduru, come we go do na, na. Upstairs is very lonely. So before you get there, if you want to get there, start being lonely. Because there is no way, hakuna mtu atakushika kuambie wacha nikuinue, nikusaidie kuinue, pia wewe ukaeko hapo juu, mimi nitakungoja hapa chini, ukimaliza unikujie. Hakuna.
When you climb that ladder, start being lonely. Stop talking too much. Behave like you are your own executive of your life. Climb, it is very hard. It is like climbing a hill or a mountain and reaching your goal. And when you reach your goal, be the executive. Usikue katika hii chama ya abala bala bala bala. Hey, ilienda ikakua and then alafu haya sasa ninakuuliza ikaendaje? Maoni yako umemaliza kuanalyze? Hey, okay. Hiyo ni omena business. Nyinyi nyote ni wajinga, akili zenu zote ni sewage. 'Cause nobody is going forward. You are stuck in the same category. No one is better than the other.
Sarah, weißt du, wo mein Controller ist?
Be lonely.
Machst du dann immer das an?
Stop wallowing
Machst du immer die PlayStation?
in confusion.
Geht das?
Alafu haya and then haya bas, umepotea. You are lost. You are all omena sellers. There is no difference. Difference ni omena ya ule wa kuwapatia chai inaenda kuiva kwanza, 'cause anatokanga akienda kuiangalia akirudi akiongezea chumvi na sauce juu yake. Omera. Did I talk to somebody? Women. Hey, number one Germany yako 2.7 million. Maia tieno. Hiyo number 10 tutaionea binguni. Number 10 tutaionea binguni. Wachana nayo, sio lazima. We were good. Vicky, thank you. Number one akona 2.7 million coins. So guys, ati nilinunua nini? What are you talking about? Ati nilibuy nini? Ai, heartbeat haiwezi. Mwezi iko kona, haiwezi. Gabi and nani wali deliver this week. Gabi na The Best TV. They did a good job. Haiwezi. Tushukuru ile kidogo tulipata, tushukuru. Na sio kidogo, ilikuwa mingi. Hii wiki ndio hiyo Gabi amecrown it all with 41 lions. Tuwe watu wa kushukuru jamani. 41 lions sio mchezo. And I am being rewarded because of my content, guys. I can create a content and people can listen. I don't bring cheap gossip that mislead people. Sina hiyo wakati. And for your information, anybody trying to get relevance with my name, hakuna majibu. We are used to that tactic and I have always fallen for it. And this time I have said goodbye to that bullshit. I'd rather stick on my content and get my lions inaitwaje, legitimately being rewarded because of my content, not being rewarded because I'm addressing somebody irrelevant who want to stick on my back and get relevance. Haiwezi. Sijibu mtu wowote. Uongee, uvuje damu, ujitie kitanzi, ujisike, ufufuke, sikujibu because you are irrelevant.
Mavi ya kale hayanuki, tugange yajayo. Let us get busy with things that can keep us going. Watu wanakufa na stress, watu wako broke. After corona things have gone punglu. Why don't we just bring humor and heal people's hearts with things that can see forward, not yesterday? I beg, I beg. Uh-uh. Watu wanakufa na stress hapa nje. They need some humor and some ginene, wisdom and intelligence. Huh? And if I can ginene, bring some ginene, relevance, why not? Why not? So, wamama wa omena, endeleeni kupiga kelele. Wamama wa omena, tumewawachia kiwanja. In the meantime, tuonaneni baadaye. I wish you a lovely Sunday. Protect your space. Be mean. Anything good happening to you, hiyo ni development yako, sio development ya all villagers or the whole community. Keep it to yourself. Protect your space. Stop entertaining friends. They will lead you asunder. I am done. Good night. Na tuonane baadaye. Nina wadrop, mtaanguka wapi?